Like I said before, there's no problem for the pressures. We play a lot of game in our home soil, and we know how to manage the pressure. I have good players. They can play everywhere. They play outside. They play inside here. So we are ready to pressure. We are ready to manage the pressure. And if you have that stage we have, you must manage the pressure. Otherwise, you can't do anything. So we are ready to accept that. Kati siwezi kuzungumzia chochote kuhusu yeye. Yeye ameamua kusema ambao anaamua za kusema, lakini mimi naamini kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuuheshimu, sio? Kwa hivyo mi siwezi kusema chochote. Let them fans kuongea, sio? As a coach, I'm 100% concentration on my players. Na kuhusu umezungumzia kuhusu tactic, mbinu, you will see kesho unaweza kuona baada ya dakika 90 mbinu gani tumeweza kutumia. Sasa hivi acha tuone kama tulivyo, lakini mimi naamini kwamba tuna mbinu mzuri na tunaweza tukaishangaza watu mbinu ambayo tunatumia kesho kupata ushindi.
Fitness.
Tumefika mpaka stage hapa, kwa hivyo maana yake tuna fitness nzuri tu ya kutosha tu kwetu sisi. Physical, mentality, wachezaji wako vizuri mno, sio? Kwa hivyo sina wasiwasi na wachezaji wangu, wako vizuri na wamefika hapa wanafanya vizuri. Tumeendelea kuhakikisha tuna manage ile level fitness yetu, tuko sawa. Why so many people they ask about pressure of the fans? Many questions about that. Like I said before, in football, fans, they can give you two things. One positive pressure, one negative pressure. So for us, we can accept any pressure. And I think for tomorrow, we're going to receive positive pressure. So we are ready to face anything tomorrow. And I believe that we try to working hard for item we are going to play, and I believe that we're gonna get good result. If you get good result, there's no any pressure. So we are focused to get good result, just to manage the pressure. Kama utaangalia interview zangu ambazo zilikuwa zinapita, nimesema kwamba sasa hivi tumekuwa kidogo kiasi fulani, sio kama Tanzania tumekuwa tumecheza mechi nyingi. Ukichukulia group ambayo tunao, kama ambavyo umesema, tumecheza mechi nyingi za kimataifa, mechi za club champion, champion league na federation, na tumekuwa tumeshiriki mashindano mengi kwenye mechi za kimataifa kama national team. Kwa hivyo nafikiri experience ambayo tunao kwa kuweza kupambana na timu za kaskazini, na hata zamani ilikuwa tunaenda tunapata matokeo mabaya, lakini sasa hivi tumekuwa kidogo kama tumeleta challenge, na naamini kwamba tuko vizuri ukilinganisha na ligi yetu ambavyo ipo, tumekuwa vizuri. Hainipi tabu sana mimi kwa sababu mpira sometime ni mbinu, vipi mmejipanga kuhakikisha kwamba mnampata opo, na mpira sasa hivi umekuwa mchezo wa wazi kabisa, sio vile timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inapata matokeo popote, doesn't matter unacheza na mtu wa aina gani. Lakini cha pili, mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wana njaa ya kupata matokeo, na tumeonyesha tangu mwanzo na tulikuwa na malengo hayo tangu tunaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba this time tunafanya vizuri, na ili tuweze kufanya vizuri lazima tushinde mchezo wa kesho, sio? Na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo kesho.
Za kusema kwamba kwa hatua tulopiga kwa nchi yetu ya Tanzania, naweza kusema kwamba ndo mara ya kwanza tumeweza kufika katika hatua hii katika mashindano haya. Naweza kusema ni hatua nzuri na hatua kubwa sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla na nchi kwa ujumla, naweza kusema kwamba tunajivunia hapa tulipofika, lakini sisi kama wachezaji tuna malengo ambayo tumejiwekea tangu maandalizi yetu ambayo tumeanza kuyafanya na imani kwamba mpaka sasa hivi tuko nusu ya yale malengo ambayo tumejiwekea katika mashindano haya. Kwa hiyo kukutana na Morocco, nchi ambayo imekuwa kimpira, ina opportunity nyingi za kimchezo, naweza kusema ni nafasi kubwa kwetu sisi ya kujitangaza kimpira na vile vile kwa wachezaji wetu kuweza kujitangaza. Lakini ni kubwa ambalo tunaweza kusema kwamba tunaenda kuwaheshimu kwa sababu wanatoka katika nchi ambayo imeendelea kimpira. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni nafasi yetu sisi kama Watanzania kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ili na sisi tuweze kujitangaza katika dunia nzima na Afrika kwa ujumla.